Dada yetu karibu, karibu. Pigia Yesu makofi wakati anapokuja. Pigia Yesu makofi, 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 makofi. Karibu sana. Karibu.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu kanisa. Basi tuweze kuamini kwa ajili ya neno. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Asante Bwana kwa ulinzi na uhai wako Jehova. Sema ni wakati mwingine nakuja mbele zako nikibariki neno lako Bwana. Sema napenda kuhudumia kwa neno lako, naomba uweze kuwasaidia ili uweze kupata message ambayo tunapenda kuisoma Bwana, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Acha upewe sifa na utukufu, maana unatamalaki. Asante Bwana, maana unatosha. Asante Bwana, maana unatamalaki. Na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Leo tunaenda kusoma topic itakuwa kuhusu faith, ya imani kwa Kiswahili. Ningependa kuuliza imani ni nini?
Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana na yasiyotarajiwa.
Ya mambo yatarajiwayo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi tufungue nami katika kitabu cha Mathayo, Matthew chapter 9 verses 1 to 5.
Mathayo mlango wa 9 mstari wa kwanza inasema, akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. 2. Na tazama, akamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mstari wa 3. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Mstari wa 4. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Mstari wa 5. Kwa maana rahisi ni lipi? Nikisema umesamehewa dhambi zako, 5. Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende?
Tumsifu Yesu. Hapa tunaonyeshwa kwamba kulikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa ameletwa akiwa kitandani, lakini watu ambao walikuwa wamemleta tunaonyeshwa kwamba hawakuwa na imani. Tumsifu Yesu. Maana walikuwa wakishangaa wakati Yesu alimwambia inuka, maana imani yako imekuponya.
Amina.
Tumsifu Yesu. Basi Biblia inatuambia tuweze kuwa na imani katika kila jambo, maana kuna mtu yule ambaye asipoombewa na mchungaji hana ile imani, yani anaweza omba mwenyewe na ikatenda.
Amina.
Tumsifu Yesu. Hivyo Biblia inatuagiza ya kwamba tuweze kuwa na imani na zaidi ya yote tumtumainie Yesu, maana ukiwa na imani kila jambo iko sawa. Tumsifu Yesu. Na ni hayo tu, mbarikiwe.
Pigia Yesu makofi.
Kwa kumchezea Yesu na uponyaji, kwa kumchezea Yesu kuna kuinuliwa. Mke wa Yesu.
Shangwe na vigelegele.